Na Simba. Kwa nini imeibuka leo na kwa nini Chama na Simba na sio mchezaji mwingine?
Tindwa vipi? Master Tindwa. Binafsi unajua sakata ambalo limetoka na nafikiri ni sakata ambalo lina nadharia nyingi, kwa sababu ni upande mmoja ambao umezungumza, kwa maana ya upande wa klabu ya Simba ambao ndio upande ambao unasema wao bado wana mkataba na Clatous Chama, na Chama amesalia na mwaka mmoja kwenye mkataba wake. Na Simba pia wanasema kama kuna timu inamhitaji Clatous Chama waende mezani, wao wako tayari kumwachia kwa release clause ambayo ipo kwenye mkataba kama wanahitaji huduma ya Clatous Chama. Kwa hiyo kwanza ni taarifa kwamba taarifa imetoka wapi. Ni Clatous Chama amezungumza kwamba yeye hana mkataba na Simba. Maana yake ni kwamba Chama hakuna ambapo yeye amezungumza kwamba hana mkataba na klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo ni Simba inajibia taarifa ambazo ziko mtandaoni kwamba Chama anahitaji kuondoka ama Chama anasema hana mkataba na Simba na ndio maana hajasafiri kuelekea nchini Uturuki na timu ambayo ipo kwenye kambi. Mimi kwa ninachokifahamu, moja kati ya vitu ambavyo vimesababisha Clatous Chama kuchelewa kwenda Uturuki, sababu mojawapo ilikuwa ni swala la visa, kwa maana ya hati. Nini wanahitaji ile visa kwa Kiswahili au ni hivyo hivyo visa?
So, hati ya kusafiria si ni passport?
Au ni visa hivyo hivyo inaitwa.
Itabaki kwa hivyo visa hiyo.
Mojawapo ilikuwa ni hiyo kuchelewa ya kwenda nchini Uturuki, na wamegongewa pamoja na Jean Baleke, Shemalon na baadhi ya watu ndani ya Simba ambao wapo nchini. Lakini swali linabaki kuhusiana na hii sintofahamu. Je, imetoka sehemu tu bila sababu ya msingi? Je, ni watu wanaota? Sijui unaelewa vizuri. Kwa hiyo mwisho wa siku jambo lipo. Jambo lipo kwa maana ya kwamba sijui nihitaji, sijui unajua nashindwa kujua lugha sahihi ya kuiweka. Sijui nihitaji. Kwa mfano Njenge, wewe na Clouds kuna wakati mnaweza mkapishana, eh? Hamjagombana lakini mmepishana. Yaani unawekaje? Yaani kwa mfano wewe na bosi wako kuna kitu hakiko sawa.
Inatokea.
Mnapishana.
Inabaki kuwa ni mpishano tu, mgogoro.
Inaitwa mgogoro. Mgogoro. Na ukitazama kwa maana ya conflicts zipo kwa taasisi yoyote. Yaani kati ya taasisi na mtumishi wake, sijui umeelewa, eh? Watumishi kwa watumishi, taasisi kwa taasisi, sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo ni kama kuna sintofahamu, kuna kutokuelewana kwa baadhi ya vitu kati ya mchezaji Clatous Chama na Simba, na jitihada za kwamba wakae wazungumze kuliweka sawa inaendelea. Of course vikao vipo vimefanyika, na kuna baadhi ya vitu ambavyo vidogo kuna mgogoro, sio kwamba hakuna kitu kabisa, no. Vitu vipo, kuna mgogoro kidogo.
Taarifa ninazozifahamu na Njenge na Master pia mnaweza mkaniambia na nyie kwenye vyanzo vyenu mmesikia nini, ni kwamba mkataba uliopo ni wa mwaka mmoja, ambapo mchezaji naye anataka kuongezewa mkataba kwa ajili ya kuboreshewa maslahi yake. Sawa? Anataka kuongezewa mkataba mwingine juu ya ule uliopo ili maslahi yaboreshwe, kwa sababu maslahi ya sasa kwake yeye anayaona hayamtoshi.
Kunegotiate, manake anataka wakae mezani wajadili kuhusiana na maslahi mapya, manake wanachomaanisha.
Negotiate, wajadili maslahi mapya.
Sawa, na kama unajua mwisho wa siku Priska, Master na Njenge, hakuna mkataba ambao hauboreshwi kama mkikubaliana, si ndio? Lakini kuna namna ya kukaa ili mkataba uboreshwe, ni nini ambacho kinatakiwa kufanyika. To me ninachokiona, kwa sababu mimi pande moja ambayo nafahamu vizuri kinachoendelea, kwa mimi ninavyoona ni kutoelewana, na ndio maana Simba wako confident kwamba Chama ni mchezaji wao.
Kwa sababu kuna vitu ambavyo wao tu wanaamini kwamba tukisolve hiki, hiki kitakuwa sawa.
Na ni kweli.
Kwa hiyo kilichopo mpaka hivi sasa ni kwamba kuna kutokubaliana kwa baadhi ya vitu. Sio, unaelewa vizuri Njenge, kwamba mimi nataka hiki, sio unaelewa eh? Basi hiki bana, hebu ngoja, kwa nini kisikae hivi? Hiki nataka hiki, hiki ni kisikae hivi. Ndio kilichopo. Lakini kuhusiana na kwamba naona taarifa kwamba labda Chama anahusishwa na Yanga, sijui anahusishwa na timu gani. No. Si hakuna timu yoyote ambayo imemreach out Clatous.
Sakata lake linaweza kufanana na la Faisali na Yanga, Njenge, kwa unavyoliona kuanzia uwanja.
Unajua mimi sioni kama kuna ule mfanano wa moja kwa moja. Na ni kwa sababu gani? Kwa sababu ukinukuu aliyosema Faisal, yeye issue haikuwa maslahi. Na hapa kwenye hili ambalo hata wewe umesema kwa baadhi ya vyanzo vyako ambavyo unavyovifahamu vinaonesha kwamba ni Chama anahitaji kufanyiwa maboresho kwenye eneo la maslahi.
Kulikuwa kuna ya ni maslahi
Kwa hiyo sioni kama kuna mfanano ule wa moja kwa moja, lakini kwangu mimi nadhani mwisho wa siku, unajua hiki kipindi ni cha usajili na imekuwa ni kawaida duniani kote wachezaji wakubwa ambao wanaonekana ni potential yao sio ya kuchungulia chungulia, wana uwezo ushawishi, yani kuhusishwa na vilabu mbalimbali yanakuwa ni mambo ya kawaida.
ama ushawishi wao kwa mashabiki.
Inawezekana kukawa kuna taarifa ambazo zinakuwa ni za kweli, kuna nyingine zinakuwa ni za kupika, kuna nyingine zinakuwa ni taarifa za kwenye corridor tu, watu wamekutana wamezungumza kidogo, mtu mmoja ameenda ameandika Instagram au Twitter, basi ndio imekuwa kubwa. Yamekuwa ni maisha ya kawaida kwa wachezaji mpira, na Chama hatakuwa wa kwanza na hatakuwa wa mwisho kuhusishwa na miruzi ikawa mingi, afu mwisho wa siku akabaki katika klabu yake ambayo yuko nayo. Jambo la muhimu, kama ni kweli mkataba wake unaisha mwaka 2024, nafikiri tusimame na hilo kwamba bado kwenye mkataba wake kuna mwaka mmoja, kwa sababu wakati mwingine pia unajua challenge nyingine moja ambayo tuko nayo pia kwa hasa kwa baadhi ya viongozi wa hizi timu Priska, ni wakati mwingine kutokuwa na statement ambazo zimenyooka, especially kwenye hii issue ya muda wa mikataba na aina ya mikataba ambayo klabu imeingia na mchezaji.
Yeah.